Okay, karibuni sana sana sana. Kwa sasa tumeboresha mafunzo yetu, unaweza kupata kupitia njia zisizopungua tano. Unaweza kupata kupitia YouTube kwa Gawaza Brain, Instagram Gawaza Brain, Facebook Gawaza Brain au Mohamed Gawaza, au unaweza kupata vile vile kupitia namba zangu za WhatsApp ambazo zinafahamika. Karibuni sana. Hii ni Gawaza Brain. Na ikiwa ndo mwanzo kabisa unapata video hizi, basi usisahau kusubscribe, like, share, comment na vitu vingine vingi sana vitadili. Tupo Tabata, Dar es Salaam. Unaweza kutuandikia kwenye email mgawaza12@gmail.com au ukanipigia namba zangu za simu 0718567689. Karibuni sana sana sana. Sasa bila kupoteza muda sana, naitwa Gawaza Boy, naitwa Magawaza Mohamed. Hilo ndio jina langu, na tunashukuru sana kwa kufikia subscribers 7,500 ambao wapo wanaendelea kutufollow kila siku kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Gawaza Brain. Ikiwa ndo mwanzo kabisa unapata update, unaweza ukatuandikia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Karibuni sana. Sasa leo tunadili sabuni ipi ina faida kuliko nyingine. Sabuni gani ina faida? Zipo sabuni mbili ambazo nazifahamisha leo. Sabuni ya magadi, sabuni ya maji. Ipi ina faida kuliko nyingine? So baki na mimi, let's go. Let's go together. Kwanza kuna kola mbili hapa. Kwa kuwa sisi ni wasomi na leo tunaenda kisomi zaidi. Kuna kola mbili hapa, kuna upande wa kulia na upande wa kushoto. Huku upande wa kulia ni sabuni za maji na huku upande wa kushoto ni sabuni ya magadi. Hizi zote ni vitu viwili ambavyo vinaenda parallel, yani vinaenda diagonal, kwamba huwa vipishani. Lakini sasa changamoto kubwa imekuja kutokea katika upande wa faida, ipi ina faida, ipi ina hasara, au ipi ina faida kumzidi mwenzake. Na hapo wengi sana ndio wale wanashindwa, wanakata tamaa, wanaanza tu mara ya kwanza, huwa hawaendelei tena na production. So leo kazi yangu ni ndogo sana, na kutaka nikufananishie tu kiwango, labda huku kiasi gani kiasi gani, then tuje kucompare sisi wenyewe kwamba kipi cha kufanya kupitia hizi sabuni mbili. Huku ni sabuni ya magadi na huku ni sabuni ya maji. Tuanze na upande wa kushoto. Ili utake kutengeneza sabuni ya magadi, inatakiwa una vitu vitano. Inatakiwa una caustic soda, mafuta ya lita, glycerin, sodium silicate, rangi. Ukiwa na hivyo vitu unaweza kutengeneza sabuni ya magadi, lakini kama unataka kuzidisha unaweza katia na sodium, katia na magadi soda. Kwa hiyo kama utatumia na magadi soda, jumla utatumia 23,500. Tuseme umepata miche 10 katika mafuta lita 2 ambayo hapo umetumia hizo. Je, mafuta lita 10 yametoa miche labda 10. Kila mche mmoja utauza shilingi ngapi? Tuseme unauza kwa shilingi 3,000. Hiyo ni takwimu yangu mimi. Inawezekana mwingine akauza kwa shilingi 2,000, mwingine akauza kwa shilingi 1,000. Sasa tuassume maximum umeuza kwa shilingi 3,000. Kwa miche 10 maana yake umetoa 30,000, si ndio? Kama umetoa 30,000, mwanzo ulitumia 23,000, maana yake umebakia na 7,000 azie faida, kama ni faida yako. Kuna vitu vinabaki hapo, kuna silicate inabaki, glycerin inabaki, na rangi pia vile inabaki. Kwa hiyo next time unapokuja kutengeneza, maana yake vile vile utavitumia. Kwa hiyo tuseme umepata faida ya shilingi 8,000 katika sabuni ya magadi kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo kama utauza 2,000, maana yake hela yako itazidi kudidimia. Upande wa pili kuna sabuni ya maji. Kwa kiasi cha lita 20 mtu anaweza kutumia mpaka 18,000. Lita 20 ukiuza lita moja shilingi 2,000, maana yake unapata elfu ngapi? 40,000 kwa lita 20. Lakini sabuni hizi ambazo zina ubora, sabuni hizi ambazo zimewekwa package nzuri, zimewekwa lebo nzuri na kila kitu ambacho kinavutia. Kwa lita moja utauza kwa shilingi 2,000. Kwa lita 20 jumla utakuwa umetoa 40,000. Tuseme uligharamia package, ukagharamia usafiri, lebo, nini nini, tutoe 10,000. Utabakia na 30. Katika 30,000 ukitoa 18,000 unabakia na ngapi? 12,000. Kwa hiyo upande wa pili huku umepata 12,000 na huku ulipata shilingi ngapi? Shilingi 8,000. Kumbuka kuna vitu vinabaki vile vile katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Kuna perfume huwa inabaki, chumvi inabaki, rangi inabaki na vitu vingine vingi ambavyo vitakuwa vinabaki. Kwa hiyo tuseme tuongeze katika 12,000 tuongeze 2,000 kwa ajili ya vitu ambavyo vimebaki, shilingi ngapi? 2,000 hapo na kwa 14,000. Kwa hiyo umepata faida 14,000 katika lita 20, na huku katika sabuni ya magadi kwa miche 10 umepata faida ya shilingi 8,000. So huku tuna 8,000, huku tuna 14,000. So which is better? Kwa kauli ndogo tu au kwa jibu rahisi kabisa kwamba 14,000 ni kubwa zaidi ya 8,000, inamzidi 6,000. Kwa hiyo kwa takwimu hizi ndogo zinaonyesha kwamba sabuni ya maji ipo vizuri kipande faida kuliko sabuni ya magadi. Faida hapo nilikuwa nazungumzia, sizungumzii faida kwamba ni kiubora, labda ipi nzuri, ipi inatoa povu, ipi no. Mimi nazungumzia sabuni zote ni nzuri, zote zina quality bora, lakini je, ipi inaleta faida nyingi, ipi inaleta hasara?
Kwa hiyo nilikuwa nazicompare kwa staili hiyo. Vile vile hizi ni takwimu zangu mimi ambazo nimeziorganize na nikaziandika. Vile vile hata wewe unaweza ukaorganize ukaandika nawe takwimu zako ukapiga mahesabu kwa jinsi gani wewe unavyoona. Sasa bila kuwa mchoyo wa elimu hii au wa fadhila, unaweza ukatuandikia vile vile katika comment hapo chini kwamba wewe unahisi SABUNI ya MAGADI ndio ina faida kuliko SABUNI ya MAJI au SABUNI ya MAJI ndio ina faida kuliko SABUNI ya MAGADI. So drop your comment hapo chini na mimi nitakujibu moja kwa moja kipi ambacho umefanya. Vile vile kuna mafunzo mengi sana ambayo haya yanadili katika hizi vitu. Kitaka kitabu hichi hapa. Hichi kitabu kina mafunzo ambayo yasiyopungua 18 au mpaka 20. Tumekiboresha, tunataka tukiingizia link hapo Mungu atakapojalia kama tutaweza. Leo kuna kitabu cha pili ambacho nitakifahamisha hivi kitakapokuwa kitayari. Hichi kinauzwa kwa 7,000 kwa njia ya soft copy. Na nadhani baada ya 2020 kitatolewa hard copy, watu wataanza kupata hard copy ya hichi kitabu. Tuombe Mungu, Mungu ibariki katika hilo. Sasa kwa ambao wanahitaji kitabu kitawasaidia sana katika masomo yao ya kijasiriamali, kwa sababu kinaelezea hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho kutengeneza sabuni mbalimbali. Kwa wale ambao wana changamoto katika sabuni za vipande, changamoto katika sabuni ya unga, changamoto katika sabuni ya maji, hair shampoo na vitu vingine kama hivyo, get your copy. Unaweza kupata kopi yako ukaja kufuata ukapata raha na mustarehe, utakuwa unapata tabu tena katika utengenezaji wa hizo sabuni. Nikushauri tu kama bado hujalipigia kopi hii, so you can call me anytime in order to get your copy. My number is mentioned above. So chukua namba yangu nipigie. Naitwa Mohamed Gawaza. Thank you, thank you. Subscribe.